Haleluya. Sasa unapokuwa na nguvu za Mungu, hata mahali popote atakapokupeleka, wewe utakuwa ni mtu wa kusababisha madhara makubwa kwa waganga, kwa wachawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dalili za wachawi kukuangamiza, dalili za mchawi kukuangamiza, andika. Ziko dalili. Kuna dalili ambazo zinatokea. Bwana asifiwe. Dalili za mchawi kukuangamiza zipo. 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 Kuna dalili zinatokea. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza, dalili namba 1, unasikia kuchoka kumtumikia Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Dalili namba 1 ambayo inatokea ili mchawi akuangamize, unasikia kuchoka, roho yako inainama, roho yako inakata tamaa. Ikifika wakati roho yako inakata tamaa na huzuni, hauwezi kuona kwamba ibada ni muhimu, hauwezi kuomba, hauwezi kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wakati kama unapofika, unakuta kila kitu unachokifanya cha Mungu akiendi. Bwana na asifiwe. Kila kitu unachokifanya cha kimungu akiendi. Ukifanya kitu cha kimungu unasikia kuchoka, unasikia kulala. Bwana asifiwe sana. Unasikia kuchoka, unasikia kulala. Kama unafanya kitu ambacho sio cha kimungu, unaona una nguvu ya kufanya hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho sio cha kimungu, unaona una nguvu ya kufanya. Utafanya kwa nguvu na kwa bidii sana. Unaweza ukawa na simu kubwa, unatamani kusikia mahubiri, kusikiliza mahubiri. Ukisikiliza tu unajikuta ghafla umeenda kwa kina dunia. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unaangalia dunia, ukiwa unaangalia season yoyote, unaweza ukajikuta unaangalia mpaka saa 9. Haulali. Ukigusa tu Biblia, uchovu tayari umeingia. Yaani dalili namba 1 ambayo inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasababisha hali ya kuchoka. Na akishaleta hali ya kuchoka, anaanza kukupa sababu za msingi. Bwana asifiwe sana. Anakupa sababu za msingi kwamba wewe mama unahangaika tu, unaomba tu bure. Mbona unaomba afu upate majibu? Afu unaomba tu. Analeta sababu. Sasa kishaleta hiyo sababu, inafika wakati unakaa unatafakari, unatafakari, unatafakari. Inafika wakati kila kitu unakuta hakiendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu aishie hapo, anaanza kupa mtazamo, anakutazamisha. Wewe si umeombewa sana. Kila mahali umeenda. Sasa mbona hujapokea? Ulifikia hapo utapokea? Unahangaika. Mwisho wa siku umekaa mwenyewe unatikisa kichwa. Unakubali moyoni. Hapo ngoja niendelee na utaratibu mwingine. Ni dalili namba 1 ambayo inakufanya wewe upigwe na uchawi. Bwana asifiwe sana. Hasa ndio maana unakuta mtu alikuwa anatembea na Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na Mungu vizuri, inafika wakati amepigwa. Unajiuliza amepigwaje? Bwana asifiwe sana.
Ukianza kufuatilia vizuri, unagundua maisha yake ya kiroho yamepungua, kiwango kipo chini. Kila kitu hawezi kusoma Biblia, hawezi kufanya chochote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hiyo dalili ndio iliyowafanya watu wengi, hiyo dalili ndio iliyofanya watu wengi wameacha kusali, wameenda kwa waganga wa kienyeji. Mbona tumesali sana, mama amesali sana, baba amesali sana, lakini maisha ni yale yale. Ngoja niende kwa mganga wa kienyeji. Na akikuletea wazo la waganga wa kienyeji, unakuta lile wazo limekuja kwa nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nguvu sana. Na likija kwa nguvu sana, unaweza kujikuta ukatoa sadaka kwa mganga wa kienyeji ambaye hujaitoa kwenye makanisa yote duniani. Maana umetoa. Hiyo ni dalili ambayo mchawi anataka kukumaliza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ili akumalize lazima akutoe kwenye ibada. Kama ulikuwa ni mtu wa ibada, na kutoa kwenye ibada, kwenye uwepo wa Mungu. Akisha kukutoa kwenye uwepo wa Mungu ni rahisi kukuangamiza. Bwana na asifiwe sana. Haleluya. Akisha kutoa kwenye uwepo wa Mungu ni rahisi sana kukuangamiza. Mchawi hawezi kukuloga ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Bwana na asifiwe sana. Haiwezekani. Hawezi akafanya chochote ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Ikiwa wewe maisha yako ni ibada, unapika chakula unaimba, ni ibada. Bwana asifiwe sana. Unasoma neno la Mungu ni ibada. Unamuomba Mungu ni ibada. Unatembea unaenda sokoni, kuna nyimbo unaimba, pambio fulani, nyimbo fulani ya kuabudu, unafanya ibada. Sasa kila akitafuta namna ya kukumaliza hawezi. Sasa dalili namba moja hiyo, anaondoa, anakaliwa katika tamaa, roho ya ibada inaondoka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ziko dalili ambazo lazima zitokee. Dalili namba 2, ili apate kukutoa na apate kukuangamiza mchawi akumalize. Dalili namba 2, anakutenganisha na kuhani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Ili apate kukumaliza, anakukalisha mbali na kuhani, anatumia hiyo nguvu. Bwana asifiwe sana. Anatumia nini? Hiyo nguvu, ili akukalishe mbali na kuhani, ili akumalize. Kwa sababu anajua ukiwa pamoja na kuhani hawezi kukuroga. Sasa mbinu anayotumia, anapambana kukalisha mbali na kuhani. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa angalia namna anavyoanza. Anaanza taratibu sana kukufanya wewe ukae mbali na kuhani. Kwanza ataanza kuambia, umeona eh? Nimekwambia makanisani saizi ni biashara, kuna michango mingi na wewe huna hela. Bwana asifiwe sana. Anakuambia na wewe huna hela, utapata wapi hela? Sasa itafika wakati anachokifanya kanisani ukisikia tu tangazo fulani na mchango fulani, unakuta moyo ule unaumia, unachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unasema wameanza. Wameanza. Ameanza. Mchungaji angejua angehubiri tu, ameanza. Tungekuwa tunahubiri tu, ulifikia tungekuwa tunasema michango, tungekuwa tuko hapa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Wameanza. Sasa akianza kuachilia hiyo dalili, maana hiyo ni dalili ambayo inakufanya wewe ukae mbali na kuhani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Itafika wakati alafu utafika nyumbani umekaa unatafakari, alafu huna hela. Bwana asifiwe sana. Anza kukuambia sasa wewe wewe hela yenyewe huna. Unajichora tu kanisani pale. Bwana asifiwe sana. Wewe unajichora tu, hela mbona huna? Wewe huoni aibu? Bwana asifiwe sana. Wewe huoni aibu? Nafika wakati tunakuta mpendwa haji kanisani. Nini? Michango.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mpendwa haji kanisani, haji kwenye maombi. Shida nini? Michango. Haji kwenye ibada. Wapo watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mbona huji ibadani? Yaani mimi nakwambia kuna michango bara na michango mimi sina. Ni dalili ambayo mchawi anaitengeneza ili kukumaliza. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza. Uwe na pesa usiwe na pesa, haitakiwi mchawi afanikishe kukutoa kwenye madhabahu, kukaa mbali na kuhani. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anajua kitu cha ndani, kama una si una. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe tu ni sadaka. Kutoka tu nyumbani kuja hapa ni sadaka. Kwa shetani aache kukunong'oneza maneno ya ajabu ajabu. Sasa anachokifanya akishakwambia hivyo, hiyo ni dalili namba 2, anakukalisha mbali na kuhani. Akishakwambia hivyo, ulikuwa kwenye ibada sasa. Unakuta wewe unawaza. Yaani tunasifu, unaogopa si matangazo leo yasiwepo tu, maana michango michango michango. Sasa kinachofanyika, umewaza hivyo, anatengeneza marafiki kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mmo mpo kanisani, unakuta huyu hapa, yaani mchungaji, huyu hapa, hapana. Huyu hapa, hapana. Huyu hapa, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta sasa wametoka kwenye ibada, shetani mchawi ameshawaunganisha wote. Eti je, mmemuelewa? Michango nayo imezidi sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa michango nayo yenyewe imezidi sana. Atatukosa. Nenda kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu ana watu wengi. Ukichomoka unakuta ndio kizuizi. Ukichomoka unakuja 200. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Sasa shetani wachawi anaanza kutengeneza. Nasema sasa mchawi anachokifanya sasa ili afanye kazi yake kiurahisi, anaachilia ile roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna uchawi na kuna roho ya uchawi. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu viwili hapo. Alafu kuna mchawi na kuna roho ya uchawi. Roho ya mchawi iko hivi. Yenyewe kazi yake ni kupinga hata kama kitu kizuri au kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Sawa, mchawi ameshindwa kukaa kwenye kikao hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametumia mtu, amepandikiza roho yake. Haleluya. Amepandikiza roho yake. Sasa alipopandikiza roho yake, mkisema tu kitu, hapa haiwezekani. Nataka nikwambie sio kwa mchungaji Isaac Mwangama, yani sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku utasema nimekosa kibali, na utakosa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta ile roho ya uchawi inafanya kazi. Roho ya uchawi inafanya kazi. Inafanya kazi. Hata kazini kwako, kwenye biashara zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi anaweza asije pale tena akatumia mtu akapandikiza roho ya uchawi. Manake yeye, kwa sababu yeye anachokifanya ana roho ya uchawi, yeye kazi yake ni kuuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumeongea hiki, yeye anauza. Bwana asifiwe sana. Anakiuza kwa upande wa pili. Sasa angalia, ukitaka kugundua roho ya uchawi inafanya kazi, namna anapopeleka upande wa pili, anazungumza na kitu ambacho hakijasema madhabahuni na mchungaji. Bwana asifiwe sana. Anasema, yaani nakwambia hatari, kanisani sasa sadaka ni nyingi, na mchungaji amekataa bukubuku kuanzia 2000. Akijasema madhabahuni, yeye anakisema. Sema roho ya uchawi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna watu ambao unaweza ukawa nao ni marafiki zako, lakini ndani yao kuna roho ya uchawi. Ipo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Unataka kufanya 1 2 3, anakuambia wewe hutaweza. Huwezi. Bwana asifiwe sana. Huwezi. Huwezi. Na roho ya uchawi ilifanye vizuri sana, inatumia mtu yule wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inaweza kaingia kwa rafiki yake ambaye ni rafiki yako sana. Haleluya. Inaweza kaingia mpaka kwa mume wako au kwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo tu nataka kufanikisha kuzuia. Yaani mpango wake ukamilike. Bwana asifiwe sana.
Sasa hiyo ni dalili namba 2 ambayo inaweza kufanya wewe ukae mbali na madhabahu. Ukikaa mbali na madhabahu, tukirudi hatua moja nyuma, tayari unaangamizwa kiurahisi sana. Bwana na asifiwe. Unaangamizwa kiurahisi sana. Yaani wakikutega unategeka. Bwana na asifiwe. Haleluya. Dalili namba 2. Dalili namba 2, namba 3. Ili mchawi akuangamize. Dalili namba 3. Bwana asifiwe sana. Anatengeneza roho ya chuki. Unakuwa ni mtu wa kuchukia kila mtu. Bwana asifiwe sana. Unamchukia mchungaji, unamchukia mke wake, unamchukia watoto wake, unachukia wazee wa kanisa, unachukia kila kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni dalili mbaya sana. Mchawi anaitumia ili akumalize. Yaani anatafuta target ili akitaka kukutafute akukute wewe peke yako, usiwe na msaada na mtu. Sasa unakuta unamchukia mtu yule ambaye kumbe ilitakiwa mngesimama naye kwenye maombi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mngefanikiwa. Anateza chuki ndani yake. Uratu upo, una habari, sasa unamfahamu fulani, ninakwambia acha tu. Anajifanya ameokoka, hamna kitu. Yaani umepotea. Kama ni rafiki yako umefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye unaanza sasa unapunguza kumwamini, unachukua muda wako mwingi unaanza kumpeleleza. Hiyo ndio mchawi mwenyewe sasa. Unampeleleza kila hatua. Hivi ni kweli? Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya watu ndio yanayovurugaga kila kitu, kwa sababu yanakuwa sio sahihi. Watu wana maneno lakini Mungu analo neno. Sema amina kwa jina la Yesu. Huo ndio tofauti. Haleluya. Watu wanakorofa kupitia watu wanaweza kukufukuza kazini kwa maneno tu. Bwana asifiwe sana. Huko kazini umetoka, unaonekana huna thamani. Maneno tu. Maneno tu. Siku zote ili ufanikiwe usisikilize maneno, sikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Utaona unavyofanikiwa. Bwana na asifiwe. Utaona unavyofanikiwa. Nimalizie dalili namba 4 ya mwisho. Mchawi anapotaka kuja kukumaliza. Dalili namba 4 ya mwisho kwa leo. Bwana asifiwe sana. Anakutenga mbali na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anataka kukufanya wewe uwe mbali, yaani usiweze kuomba. Na anavyoanza, anaanza kukuunganisha watu, unakuta ni Mkristo asiyeomba kabisa ndo anakuwa shoga yako. Si shoga yako mnaita. Rafiki yako eti? Shosi wako eh? Bwana asifiwe. Anakuunganishia kwa shosti ambaye haombi. Ambaye sasa huyu ukisema naenda kwenye maombi anakuambia tu na wewe na maombi hayo na wewe. Wangapi waliombaga na waliomba kaja akafa. Acha zako hizo, kwa tupige story hapa umbea, nina ubuyu wa moto. Unasahau kwenda kwenye maombi, unakaa kwenye ubuyu wa moto. Nafika wakati unakuumiza na unababuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ulikuwa ni mwombaji mzuri, imefika wakati uombe tena. Yaani mtu wa ubuyu. Bwana asifiwe. Hasa watu wengi sana wamekamatwa hapo. Ikifika wakati kuna hali ukitaka kuomba unashindwa, ni dalili mbaya. Itambue hiyo dalili kwamba ni dalili ya shetani. Bwana asifiwe sana. Itambue. Unapoitambua ni rahisi sana kushinda. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana kushinda. Ukikutana na rafiki au na mtu yeyote anakuambia unaenda kanisani kufanya nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kimya hapo. Tena shosti yako anakuambia wewe unafunga. Unavitamani vidonda vya tumbo utavipata. Si unafunga? Vitakuja, unajua vinavyokuangua. Mimi shosti, Mimi vinanikwangua kweli kweli. Hasa ukitaka kuona ladha kukwanguliwa, endelea kufunga na kuomba. Unaanza kuwaza, unashika tumbo, wewe. Sasa kukwangua hapo, acha niwe napiga msosi. Bwana asifiwe sana. Anakutoa. Afu baada ya hapo anaanza kukushambulia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitupa jiwe linakupata. Akitupa mshale unakupata. Akitupa chochote kile kinakupata. Akitupa sindano inakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtego akitega unategeka, unapatikana. Kwa nini unapatikana? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ametumia dalili zote, amefanikiwa. Sasa umebaki huna msaada. Bwana asifiwe sana. Huna msaada. Sasa ukikosa msaada unapigwa kiurahisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi tusimame. Ndio tumeenda. Ndio tumeenda sana. Tuna dakika chache sana. Kama sio dakika 6 basi 7. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Inua mikono yako yote miwili juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila uchawi wote, kila uchawi wote na ukatilia mbali kwa jina la Yesu.
Kila uchawi wote. Kila uchawi wote. Ukatilia mbali. Kwa jina la Yesu.
Uchawi, uganga, kwa jina la Yesu na katilia mbali kwa jina la Yesu.
Uchawi. Uganga. Jina la Yesu. Katilia mbali. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hauna nafasi kwenye maisha yangu, hauna nafasi kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa kila namna kwa jina la Yesu, uganga wa kila namna kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakatilia mbali, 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 tunakatilia mbali kwa jina la Yesu, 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 tunakatilia mbali, tunakatilia mbali huo uchawi, huo uganga, tunakatilia mbali, tunakatilia mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunakatilia mbali, jioni ya leo tunapiga, jioni ya leo tunang'oa, jioni ya leo tunapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wachawi pande zote kwa jina la Yesu, jioni ya leo munapigwa kwa jina la Yesu, munakatiliwa mbali, munakatiliwa mbali kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunasimama kama manabii kwa jina la Yesu, wachawi wote kwa jina la Yesu tunapiga, tunakatilia mbali kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila matambiko, kila matambiko, kila matambiko yalipofanyika katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kila vidoli, kila chochote kilichoweka kinachoniwakilisha mimi, kinachowakilisha mimi, kinachoniwakilisha kwa jina la Yesu, kwenye madhabahu zao, kwa jina la Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, hakuna uchawi, hakuna uganga juu ya Yakobo kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, pigwa uchawi, pigwa uchawi, pigwa uchawi, pigwa uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunang'oa hilo tambiko kwa jina la Yesu, huo uchawi kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Yeyote aliye kamata maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi kwa jina la Yesu, rikarabashaka, rikarabakoya, rikanarabashaka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, kila uchawi, kila uchawi, Kwa jina la Yesu, kila uganga kwa jina la Yesu tunausambaratisha, tunang'oa hilo pando la kichawi, tunaling'oa, tunaling'oa kwa jina la Yesu, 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 tunaling'oa kwa jina la Yesu. Rekarabashando, rekarabakoria, rekarabashaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketeza kila uchawi kwa jina la Yesu. Kama unafahamu majina yao, watajwe ndani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rekanarabashakarabakoria, kila wachawi wote katika ulimwengu wa roho, rekanarabashakaramanda, rekatarabashakarabakoria, katika jina la Yesu, kila majina yao jioni ya leo tunayapasua kwa jina la Yesu. Rekanarabashakarabakoria, karamandarabashakaramanda, tunatamka mauti kwao, tunatamka mauti kwao, tunatamka mauti kwao, tunatamka mauti kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uchawi wa kila namna, kila uganga wa kila namna, jioni ya leo tunang'oa ile pando, ile pando la uchawi, ile pando la uganga, ile pando la mizimu, ile pando kwa jina la Yesu tunaling'oa jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekarabashando, rekarabakoria, kwa jina la Yesu, kwa majina yenu wachawi wote tunawaangusha, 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 tunawaangusha. Rekarabashaka, rekarabakoria, rekarabashaka, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo mahali popote, kwa jina la Yesu, walipokamata uchumi wetu, walipokamata afya zetu, jioni ya leo kwa majina yenu wachawi wote, kwa jina la Yesu tunawang'oa, tunawakatilia mbali kwa jina la Yesu, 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 wachawi wote kufa kwa jina la Yesu, wachawi wote kufa kwa jina la Yesu. Rekarabashaka, tunaachilia moto, tunaachilia mshale ukawapige katikati ya mioyo yao, kwenye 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 mioyo yao, kwa jina la Yesu tunapasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekarabashaka, kwenye mioyo yao, ile mishale iliyotuma juu yetu kwa jina la Yesu iwapate kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upanga wa Bwana ukateketeze utumbo wao kwa jina la Yesu, figo zao, mioyo yao kwa jina la Yesu. Jioni ya leo kila uchawi wa kuzimu kwa jina la Yesu, rekandarabashaka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatoboa ile mioyo yao kwa jina la Yesu. Rekandarabashaka, rekandarabakoya, rekandarabashaka, rekandarabakoya, kwa jina la Yesu. Kama umekuja na kisu, shika kisu chako. Kama umekuja nacho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakwenda kutoboa kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekarabashaka, toboa kwenye mioyo yao, toboa kwenye moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo. Rekarabashaka, rekarabakoya, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo tunawatoboa, tunawatoboa, tunawatoboa kwa jina la Yesu. Tunawachoma matumbo yenu, mioyo yenu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikarabashaka, ikarabakoya, ikarabashana, ikarabakoya, ikarabashana, ikarabakoya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawatoboa, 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 tunawatoboa.
Mioyo yao kwa jina la Yesu. Walipokamata watoto wetu, walipokamata afya zao, afya zetu, kwa jina la Yesu tunawatoboa. Ikarabashano, ikarabakoria, kwa jina la Yesu tunawachoma moto, tunawachoma na Yesu kwenye mioyo yenu kwa jina la Yesu Kristo. Ikarabashakaramanda, ikarabakoria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawatoboa, tunawatoboa, tunawatoboa popote mlipo, popote mlipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatoboa ukomboa wenu kwa jina la Yesu. Ikarabashano, ikarabakoria, karabashatabo, ikarabakoria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatoboa, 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 tunatoboa kwa jina la Yesu. Mioyo yao, mioyo yao tunatoboa. Kufa kwa jina la Yesu, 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 kufa kwa jina la Yesu. Ikatarabashakarabakoya. Ikatarabashakarabakoya, ikatarabashakaremanda, ikatarabashakaramanda, kwa jina la Yesu, kila mashambulizi yao, ikarabadarabashake, tunao mamlaka na kikao, tunao mamlaka na kikao, tunatoboa macho yao, tunatoboa mioyo yao, tunatoboa shingo zao, tunatoboa utumbo wao katika jina la Yesu, tunatoboa kwa jina la Yesu, tunatoboa kwa jina la Yesu. Tunasema ya kwamba uliyotesa maisha yetu inatosha sasa, inatosha sasa kwa jina la Yesu. Ikadarabashake, tunatoboa kwa jina la Yesu, tunatoboa kwa jina la Yesu. Ikadarabashane, ikarabakarabashane, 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 popote walipo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Karabashatarabo, rikatarabashando, rikatarabakoya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika kisu namna hii, kwa jina la Yesu. Shika kisu namna hii, usishike hivi, usishike hivi, usishike, ukishika hivi adui anaweza akajaribiwa ukajipiga mwenyewe. Bwana asifiwe. Shika hivi kisu katika jina la Yesu. Unatoboa kwa hivi, usishike kwa hivi, unachoma kwa hivi kwa jina la Yesu. Atende mbele za Bwana. Rikandarabashatarabakaya, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatoboa kwa jina la Yesu, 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 tunakata kila kiungo, tunachinja kwa jina la Yesu, tunachinja kwa jina la Yesu. Rikatarabashakaramanda, wanaotesa watoto wetu, wanaotesa watoto wetu, rikatarabashakarabakoyo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, unaotesa watoto wetu kwa jina la Yesu, unaotesa watoto wetu, rikatarabashaka, unaotesa kazi zetu, unatesa ndoa zetu kwa jina la Yesu, rikarabashano, rikarabakoyo, tunazamisha kwenye roho, tunazamisha kwenye roho, tunazamisha kwa jina la Yesu, tunazamisha kwa jina la Yesu, rikarabashakarabakoyo, tunatoboa kwa jina la Yesu, tunatokota kwenye matumbo yao, tunatokota kwa jina la Yesu, tunatokota kwa jina la Yesu, tunachoma choma kwa jina la Yesu, rikarabashakarabakoyo, rikarabashakarabakoyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jioni ya leo popote walipo kwa jina la Yesu, rikarabashakarabakoyo, tunauchoma Kristo kwa jina la Yesu, popote ulipo kwa jina la Yesu. Karabashakaraba, rikarabashakarabako, rikarabashakarabako. Wakati kama unamfahamu jina, unamwambia fulani, ninakutoboa kisu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikatarabashakarabako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karamandabashakaremana, tunakuchoma kwa jina la Yesu Kristo. Karamandabashakarabako, rikarabashakarabako, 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 rikarabashakarabako. Tunakutoboa kwa jina la Yesu, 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 tunakutoboa kwa jina la Yesu. Hata mazoea na kitu kwa jina la Yesu, umeshindwa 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 kwa jina la Yesu. Rikarabashakarabako, rikarabashakarabako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote mlipo katika ulimwengu wa roho, tunakatilia mbali kila uchawi wote, kila waganga Tunakatilia mbali, tunakatilia mbali, tunachoma macho yao, choma macho yao kwa jina la Yesu. Toboa macho yao, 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 toboa macho yao kwa jina la Yesu Kristo. Rapakatarabashike katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu, wachawi wote kwa jina la Yesu tunatangaza msiba kwao, kwa jina la Yesu tunatangaza msiba kwao, kwa jina la Yesu. Waliozuia haki zetu, waliozuia biashara kazi zetu, tunawatoboa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni ndugu ama sio ndugu, rafiki au sio rafiki, kwa jina la Yesu wote kwa pamoja tunawatoboa kwa jina la Yesu, tunawatoboa kwa jina la Yesu. Peke yako unastahili, peke yako una nguvu Bwana, peke yako unastahili Jehova, katika jina la Yesu. Wakati mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Karabashatarabashando rikandarabashekarabakuria, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Likandarabashetarabakori mashando, asante kwa ajili ya neema yako Bwana, asante kwa ajili ya nguvu zako Mungu, asante kwa ajili ya utukufu wako Bwana, asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana, asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana, asante kwa ajili ya nguvu zako Jehova, asante kwa ajili ya nguvu zako.